Mradi huu ulikuwa unasimamiwa na mamlaka maji Mbeya pamoja na mamlaka Vwawa Mlowo. Lakini Mheshimiwa Waziri alipokuja mwezi wa kwanza, mradi huu aliukabidhi RUWASA waweze kuusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukabidhi RUWASA, tulipitia mkataba wa mkandarasi, tukaona kuna baadhi ya mapungufu ambayo mkandarasi alikuwa hajafanya. Mapungufu kama unavyoyaona, tumemuita akaanza kurekebisha. Unachokiona chanzo kilivyo kilikuwa hakina sehemu ya unapoosha ili maji yaweze kutoka. Kwa cha kwanza alichokifanya mkandarasi baada ya kumuita, ametengeneza, manake wakitaka kuosha hapa unafungulia maji yanaenda mtoni kule na yanatoka yote na tunasafisha tu kwa urahisi zaidi. Lakini kingine alichofanya ni marekebisho ya mabomba madogo madogo. Mpaka unavyoona baada ya kumuita bado hajakamilisha kazi ambazo zilizokusudiwa. Na sasa hivi tumemwambia aje ili aweze kurekebisha. Baada ya kukabidhiwa RUWASA, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza tumeongeza huduma kwa masaa ya huduma. Nafikiri ni shahidi. Tulikuwa tunatoa masaa machache kwa wateja wetu. Lakini sasa hivi of course maji ni ya mgao, lakini basi mgao unapo tunasukuma kwanza masaa 16. Na zamani tulikuwa tunasukuma masaa chini ya 10. Kwa sasa tunasukuma masaa 16. Lakini lengo letu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kusukuma masaa 24. Ukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alipofika aliongeza pampu ya pili. Kwa tuna maana kwamba kuongeza pampu ya pili ni ile pampu ziweze kubadilishana na tusukume masaa yote 24. Kwa sasa sisi tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba tusukume masaa 24 na wananchi waweze kupata maji safi na salama. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia serikali yako mwaka huu wa fedha katika mji wa Vwawa na Mlowo tumetengewa shilingi bilioni, tulitengewa shilingi bilioni 1.2, lakini tumeongezea tena bilioni 1. Kwa maana tuna bilioni 2.2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wa Vwawa na Mlowo unapata maji safi na salama. Maji yapo, tuna imani kwamba tutapanua huduma na mpaka tunavyoongea tuko kwenye hatua za mwisho za kupata mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya katika mji wa Vwawa Mlowo. Na mji wa Mlowo tunategemea kutoa maji. Tuna kisima kirefu tumechimba pale Selewa ambapo tunatekeleza kisima hicho, na maji haya tutaongeza mtandao katika mji wa Vwawa. Lakini katika mji wa Odivawa na penyewe tuna kisima kirefu tumeshakichimba tayari, na pia tunaweza kutekeleza maji katika mji huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Okay. Tunashukuru sana mheshimiwa mtaalamu. CCM tunapitia miradi hii kuangalia kwa sababu ndivyo tulipita kwa wananchi tukaahidi.
Ndio.
Na unajua mji wa Vwawa ni miongoni ya miji mikubwa katika mkoa wetu ambayo inatarajia sana kuona huduma hizi zinapatikana. Hasa mnaweza mkatuambia nini? Yaani kwamba ili tuweze kuondokana na tatizo la ukosefu wa maji ya Vwawa mjini, nini mnatushauri wataalamu? Ukiacha hizi changamoto ambazo pia zinaonekana pia zimechangia sana mradi wetu kutokufanya vizuri, mnafikiri chanzo cha maji hiki cha Matengo kinatosha? Kwa sababu hizi tunabidi wote tugawane maarifa kwamba kama kuna mahali tunataka tuzungumze, tuombe msaada mwingine, hiki chanzo cha maji hapa nyinyi kwa wataalamu wenu kinatutosha? Mkishaondoka, mkishamaliza hizi changamoto ambazo mkandarasi pia alishinda kuzifanya, mnadhani tatizo ni nini? Kwa sababu kwa kweli mji wa Vwawa una matatizo ya maji. Hata tukienda kule mjini sisi tukisha kikao cha kwanza kabisa nauliza maji vipi? Sasa tatizo ni nini? What's yani exactly hasa tatizo nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza ambacho baada sisi wataalamu kukaa chini tumegundua kwanza mtandao wetu mjini ni umekava sehemu chache, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfano ukienda Ichenjeza mabomba ni machache sana kule na wananchi wachache wanapata maji. Hivyo hivyo na Mlowo. Kwa cha kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokifanya kwanza tumejitahidi kutafuta vyanzo. Chanzo cha kwanza ni hiki, maji ni mengi, lakini kuna changamoto ndogo ambazo zilikuwepo. Hata tenki likijaa tukisambaza mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi kule waliko hawana mabomba. Juzi nilikuwa naongea na RPO magereza mkoa, hata kwenye nyumba zake tu kule mabomba yetu hayajapita. Kwa tunachokifanya Mheshimiwa, cha kwanza ni pamoja na matenki tulionayo, tujitahidi kupanua mtandao wetu, tulaze mabomba kwa sehemu kubwa, mabomba ambayo ni ya kisasa yenye kipenyo kikubwa. Kwa sababu utaona kwamba hata mabomba yaliyomo mtaani kipenyo ni kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tunalifanya ni kutafuta vyanzo vya uhakika. Vyanzo vya uhakika Mheshimiwa ni kwamba maji ukienda kule juu yapo mengi ya kutosha.
Lakini pia maji haya yanayotoka kule ya gravity yale ni maji ya kutosha, lakini ni maji ambayo kipindi cha mvua yanakuwa na matope mengi. Kwa tulichokifanya mheshimiwa, kupitia fedha za mwaka wa fedha, tutatemea kujenga chujio kubwa kama hili kwa maji ya gravity ili tulete basi maji masafi kwa wananchi. Kwa tuna imani kwamba vyanzo vilivyopo na tutaendelea kutanua vyanzo vingine Mheshimiwa Mwenyekiti, vilivyopo kwanza, ili basi tuweze kutandaza mabomba kwa sehemu kubwa. Lakini pia kwa baadhi ya sehemu tumechimba visima kama nilivyosema, mfano Mlowo tumechimba visima, lakini Odivao tumechimba visima na vyenyewe pia. Lakini plani kubwa ya baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba tutatafuta vyanzo vikubwa ambavyo vinaweza. Na vyanzo mheshimiwa tumevitembelea kule juu, vyanzo viko vingi vya gravity. Kwa tuna imani kwamba tukipata fedha kuwekeza kwa kiasi kikubwa, tuna imani kwamba changamoto ya Vwawa na Mlowo itaisha.
Wajumbe.
Ndugu mtaalamu, unadhani ni lini mradi huu sasa utakamilika na kufanya kazi kwa viwango ulivyovisema sasa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, mkandarasi ameleta greda huku, kipindi kile alishindwa kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa tuna imani kabisa ndani ya mwezi mmoja atakuwa amemaliza changamoto zote na maji yatakuwa mengi, tutakuwa tunayasukuma. Lakini changamoto itakuwa pamoja na kusukuma maji mengi, lakini mtandao wetu mjini umekava eneo dogo. Kwa maana tutaongelea kwamba wale ambao walio cover eneo dogo ndio watakaopata maji, lakini kuna wengine wengi ambao mabomba hayajafika hawatapata maji.
Mheshimiwa mtaalamu, sio mimi kama nafikiri vibaya.
Ndio.
Ni kwamba sometimes yani tunagawanya sana nguvu za serikali.
Ndio.
Yaani ukisoma bilioni bilioni, mimi kwa umri wangu sasa bilioni inafanya kitu kikubwa sana. Sasa uta bilioni bilioni bilioni, lakini huwezi kuona impact kwamba hizi bilioni kweli zinafanya nini. Kwa hiyo nyinyi mna kazi moja kubwa ya kutushauri.
Ndio.
Yaani hizo bilioni hizi tuweze kuelekeza mahali pamoja hivi, tutatue tatizo moja likamilike. Tukishatoka pale sasa tuanze chanzo kingine.
Ndio.
Yaani moja ya kelele ambazo sisi tunazipata pale ofisini ni kelele za maji. Sawa. Na ukisoma kwenye madocument mkitupa wenye waheshimiwa wakuu wa wilaya tunaona ma billions billions of money. Like we don't see the impact, yani kwamba hizi hela zina yani unajua kwa sababu hata hizi asilimia ambazo mnatueleza, mimi huwa nauliza huwa mnabezi wapi? Kwa sababu asilimia maana yake lazima uwe na kitu fulani hivi una calculate unapata vile. Sasa usipojua idadi hata wateja wako walio kunao kule, percent unaipata wapi? Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo shida, na of course lazima tufanye tuwe watu tunafikiria biashara kwamba mmoja mradi mkubwa ambao wenyewe mnaweza kufanya ni kutanua wigo wa wateja. Maana wako wengi sana mitaani pale, ili angalau kama wanachangia milioni 300 tupate uwezo wa kutengeneza hii miradi kui service.
Mtaani,
Lakini hii mikataba ya kwenu ikoje? Mkandarasi anapokuwa amepewa mkataba anaacha retention money, si ndio?
Ndio.
Ambayo any defects happen baadaye aweze kucover zile cost. Lakini miradi yenu unakuta hakuna retention money, na retention money zinalipwa, mradi bado una shida. Sasa what's the problem so far? Ina maana yake nini? Sasa hii ni kikweli ni kweli kelele kubwa. Kwa mfano mradi amekuja waziri, tumekuja sisi. Na sisi we not technical, mkituambia kitu sisi tunakubali. Lakini kelele zinapokuwa ziko mtaani kule inabidi turudi tena huku. Jamani, kitu gani kinatokea? Kwa unakuta kwamba lazima tupewe maelezo ambayo sisi tukisema kule yawe yanaendana na nani. Huu mradi nadhani una changamoto kubwa kwa sababu kwetu umeshindwa kukidhi. Si wengine tunakaa huku mjini, maji sisi tusahau kabisa.
Maji yapo.
Tunakunywa maji tunachimba tu mita 2 ndio tunayokunywa. Lakini otherwise huu mradi bado haujajibu kilio cha wa. Kwa mimi nafikiri tutoe maelekezo hapa jamani. Mheshimiwa Rais,
Na mheshimiwa.
tunataka huu mradi uishe haraka kwa kuzingatia mkataba mliokubaliana. Kitu muhimu sana kwenye miradi ni time factor. Una mradi unaisha, wanaita QQT is equal to E. Quantity, quality plus time, you get efficiency. Tufanye kitu kikubwa kizuri kwa muda mfupi. Lakini unafanya muda mrefu ya QQT is equal to E. Quantity, quality plus time, get efficiency. Kwa mradi huu uishe haraka kuzingatia mkataba mliokubaliana. Lakini pia mradi huu kisha kuwa umekwisha, mpanue wigo wa wateja huko mtaani na kutuelimisha, kutuita mikutano kupitia madiwani wetu, wapate nafasi ya kuelimisha watu waweke maji kusudi muongeze mimi nyinyi mapato. Lakini baada ya hapo mtatue changamoto ambazo zinawakabili wateja wanaohusiana na maji.
Lakini unabebwa wewe na historia. Kwa kweli lazima tuwe wa kweli. Tangu umekuja tumekuwa na mabadiliko makubwa. Yaani lazima nicho niseme, yaani tangu umefika mimi hapa miradi wakati nakagua mwaka 2018 na sasa umefanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri uendelee kupiga kazi, uhakikishe kwamba kweli unatuvisha nguo ili tuendelee. Maana tukicheka pamoja wakati sisi hii kicheo hii kofia mzee ya Mama Samia hii nikiporomoka hapa maana mambo yameharibika.